Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Young Africans Shekhe, tumecheza fainali ya CAF Confederation, fainali kubwa kabisa kwenye historia ya nchi yetu. Kile ambacho tulikipitia kwenye mchezo wa fainali tena ugenini dhidi ya Usma kule Algeria hakijafika hata asilimia 10 ya ambacho tumekipitia Mkwakwani. Ni wachezaji wakubwa ambao tuko nao, wako na experience ya kutosha. Kupoteza final kwao wanajua ni part of football, japo ni ngumu kwa sababu ni dabi, lakini players wako na hiyo mentality kubwa. Tunaye kocha ambaye ana experience, kacheza dabi nyingi. Kwa hiyo tunafahamu ni sehemu ya mchezo wa mpira wa miguu, na sisi tumefanya assessment yetu based on performance. Tumecheza vizuri, hatukufanikiwa tu kufunga bao kutokana na mazingira yalivyokuwa, lakini tulicheza vizuri. Tumeona performance ya mchezaji mmoja mmoja ambao tumewasajili na wale ambao wapo. Sisi kama uongozi wa Young Africans tumeridhika kabisa na performance ile. Tumeumizwa na kukosa ubingwa, lakini performance ya wachezaji wetu 100% imetuonyesha kwamba msimu huu tume upgrade ubora wa squad yetu kutokea pale ambako msimu uliopita. Hata ukiangalia mijadala kwa mitandao ya kijamii, mashabiki wa Young Africans 99% kuzungumza kuhusu quality ya wachezaji wao. Wako wanamzungumza Yao, wako wanamzungumza Pacome, wanamzungumza Maxi, wanazungumza quality ambayo imeongezeka kwenye squad yetu. Hakuna hata mmoja ambaye anazungumza kuumia kupoteza dabi. Hiyo inaweza ikawa ipo big, lakini kwa maana ya picha kubwa ya mpira wako proud na kikosi chao na wanajivunia hilo. Na hata ukifuatilia shekhe, ukiondoa mashabiki wa Yanga, wachambuzi wa mpira wa miguu nchi hii 99% na wao wanazungumza kuhusu waamuzi. Hawazungumzi kuhusu Yanga kupoteza, wanazungumza kuhusu waamuzi, namna ambavyo walishindwa kumiliki mchezo. 99% ya mashabiki wa Makolo wanazungumza kuhusu taharuki ya timu yao, ya ushindi wa tia maji. Kwa hiyo unaweza ukaona makundi haya matatu yalivyogawanyika. Yanga tunazungumza quality ya squad yetu licha tumepoteza, lakini tunazungumza namna gani quality ya timu yetu ilipo. Wachambuzi ambao wanafanya assessment ya mpira wanazungumza kuhusu waamuzi walivyoshindwa kuumudu mchezo. Makolo wao wanazungumza kuhusu ushindi wao usiokuwa na furaha. Sasa hapo ndiko ambako unapata kuelewa sisi Young Africans tuko daraja lipi kwenye football. Tunajua tuna michuano mingi, tumepoteza mchezo, lakini ni sehemu ya football. Players wameinuka pale, hakuna ambaye kichwa kipo chini. Tunakwenda kwa focus 100% kwenye mchezo wa Champions League, tukiamini statement ya pale itakuwa ni statement nzuri kwa ambao wanacheza Champions League msimu huu na hawa 15 wengine ambao wanashiriki ligi kuu, kwa sababu ligi kuu hapa kuna vitu viwili mviweke sawa. Kuna timu 15 zinashiriki, alafu kuna Yanga ambaye huwa anachukua ubingwa. Kwa hiyo ile statement ya siku ya Jumapili itatusaidia pia kupeleka ujumbe kwa hizi timu 15 nyingine zinazoshiriki ligi kuu ya NBC kwamba bingwa Young Africans nini anataka kufanya kwenye michuano hii. Uzuri wa ligi bana, hakuna penalty alwata. Ligi hakuna penalty.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.